Ni waziri ofisi ya waziri mkuu anayeshughulikia sera, uratibu, bunge na watu wenye ulemavu, Jenista MHAGAMA akiingia kwenye semina ya mafunzo kwa wazee wastaafu watarajiwa. Kupitia mkutano huo, waziri huyo anakerwa na baadhi ya watendaji wa serikali ambao wamekuwa wakishiriki kwa namna moja ama nyingine kutoa taarifa za mstaafu na kupelekea kutapeli.
Taarifa za wastaafu hao ziko kwenye mikono ya matapeli kila siku. Wanapata taarifa zote, majina yao, tarehe za kuanza kazi, tarehe za kustaafu, hata viwango vya fedha watakazozipata. Kwa hiyo kupitia semina hii tutawasaidia pia kwa kujiandaa kuwatambua hata watu ambao si salama katika kushughulikia mafao yao. Lakini nimetoa wito hapa kwa taasisi zote za serikali kuungana pamoja kuhakikisha tunakata huo mnyororo wa matapeli ambao wamekuwa wakiwatumia wastaafu kama njia ya kujinufaisha kimapato. Kwa hiyo kama ni wafanyakazi ndani ya mifuko tutashughulika nao, kama ni wafanyakazi ndani ya taasisi za serikali ambao wana taarifa za wastaafu watarajiwa tutashughulika nao, lakini kama ni taasisi za fedha ambazo zinataka kujinufaisha kupitia fedha za wastaafu tutashughulika nao.
Waziri MHAGAMA amesema asilimia kubwa ya wastaafu wameshindwa kunufaika na fedha za kustaafu kutokana na kutokuwa na elimu, hivyo kupitia mafunzo hayo itawezesha kubadilisha maisha yao.
Lakini itapunguza pia kadhia za mahusiano kati ya wanachama na wafanyakazi katika kudai huduma ambayo ni haki yao. Kwa hiyo kwa kweli leo mfuko umefanya mambo makubwa mawili mazito, na nimetoa maagizo mafunzo hayo yawe ni endelevu kwa wastaafu, angalau tukiweza kuyafanya kila mwaka, tunawafanya wastaafu wetu wajengewe uwezo, uelewa na maandalizi mazuri wanakoelekea kustaafu.
Semina hiyo iliyoandaliwa na mfuko wa PSSF ukiwa na lengo la kuandaa wazee wastaafu pindi watakapostaafu waweze kutumia vizuri mafao yao. Stanislaus Aristides, Tumaini Habari.